Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Matumaini yetu ni kuwa hu mzima na buheri wa afya njema, na karibu tuweze kukupitisha katika matukio makubwa ambayo yaliweza kujitokeza usiku kuamkia Februari 20, 2025. Nazungumzia usiku kuamkia leo Alhamis ya Februari 20, 2025. Mimi naitwa Manon na hii ni Mwendokasi TV. Make sure una subscribe, lakini pia unatuandikia maoni yako hapo kwenye sehemu ya kuandika maoni kama mdau makini ambaye unatufuatilia katika taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Sasa usiku wa kuamkia leo lilifanyika jambo kubwa sana kwenye hii nchi, lilifanyika tukio kubwa sana kwenye hili taifa la Tanzania. Nazungumzia tukio la mrembo mwanamitindo Hamisa Mobetto pamoja na mchezaji wa mpira wa miguu anaitwa Azizi Stefano Ki, ambapo usiku wa kuamkia leo ilikuwa ni harusi yao. Cause jambo lilikuwa ni kubwa sana na taifa likatikisika kutokana na namna ambavyo mpangilio mzima wa shughuli ulivyoenda kwa kuamkia leo. Miongoni mwa vitu ambavyo tumekusogezea hapa Mwendokasi TV ni pamoja na matukio makubwa ambayo Hamisa aliweza kuitikisa nchi na of course taifa zima likawa bize kuweza kufuatilia kile ambacho kinaendelea kwenye harusi yao, yeye pamoja na mume wake ambaye ni Stephane Aziz Ki, mchezaji wa klabu ya Young Africans. Ni moja kati ya harusi kubwa ambazo zimetokea mwaka 2025, lakini ukiachilia mbali ya Jux, hii ni harusi ambayo imesababisha baadhi ya matukio makubwa ambayo yaliweza kutokea kwa siku ya jana, kuzima kama mshumaa na kuliacha tukio moja tu la harusi ya Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki, kutokana na the way jinsi ambavyo mpangilio wa harusi jinsi ambavyo ulivyokuwa, lakini pia namna ambavyo imeweza kuzungumziwa midomoni mwa watu huko katika vijio vya kidijitali na vitu kama hivi hapo. Sasa wakati Hamisa akiingia Johari Rotana, katika ukumbi wa Johari Rotana ambapo harusi hii ilikuwa ikifanyika, vazi ambalo alilivaa Hamisa Mobetto sio vazi ambalo tulikuja kumuona nalo pale baadaye. Namaanisha kwamba alibadili mavazi, na kwa tetesi ambazo tuliweza kuzipata kutokana na chanzo chetu cha karibu na Hamisa Mobetto, bana, tunaambiwa mavazi ambayo ameyatumia Hamisa kwa siku ya jana ni zaidi ya shilingi milioni 50. Hii ni kwa mujibu wa chanzo chetu cha karibu na Hamisa Mobetto ambacho kimeweza kutupenyezea hizi taarifa. Sasa huenda ikawa ilizidi gharama za haya mavazi ambayo Hamisa Mobetto aliweza kuvaa kwenye shughuli yake kwa siku ya jana, huenda zikawa zinazidi milioni 50. By the way, utaona jinsi ambavyo aliweza kudress wakati anaingia. So wakati anaingia ukumbini kuna gauni fulani hivi ambalo alilivaa. Guess what? Bonge moja la supplies kwa watu ambao waliweza kuhudhuria, kwa sababu kila mmoja alibaki mdomo wazi baada ya kuliona hilo gauni ambalo amelivaa Hamisa Mobetto, namna jinsi ambavyo alivyokuwa akionekana, namna ambavyo alivyokuwa amependeza mrembo huyu kutokea kwenye kodi ya +255. Sasa nje na gauni hili ambalo alilivaa wakati anaingia ukumbini, kama jinsi ambavyo unamuona kupitia Mwendokasi TV bana, baadaye Hamisa alichange, watu wakashtuka, vipi tena, nini ambacho kinaendelea? Kama kawaida yake alibadili baadaye vazi, amini alibadili mara ya pili vazi na kama amevaa vazi jingine ambalo aliweza kuonekana nalo pale ukumbini. Sasa hii ilitufanya tukapigwa butwaa kidogo kuona namna gani ambavyo mrembo aliweza kujipanga kwa ajili ya shughuli yake. So the same pia hata bwana harusi ambaye ni Azizi Stefano King, nguo ambayo aliivaa wakati anaingia, by the way, ile nguo pia ambayo aliivaa wakati anacheza na wako ukumbini wanacheza na wachezaji wa klabu ya Young Africans pale ukumbini, ni tofauti na ile nguo ambayo tulikuja kumuona nayo baadaye kule wakati wanakumbatiana, umeona bana, wanalishana keki na of course katika moment mbalimbali ambazo ziliweza kuendelea pale kwenye ukumbi wa Johari Rotana kwa siku ya jana kwenye harusi ya Hamisa Mobetto pamoja na mchezaji Stephane Aziz Ki kutokea klabu ya Young Africans. Sasa ni matukio mengi amini yaliweza ku take over kwa siku ya jana pale Johari Rotana na kuisimamisha nchi. Lakini nje na tukio hili, moja kati ya tukio ambalo limeweza kuzua hisia, ukiangalia video hizi ambazo zinaonyesha wawili hawa wakiwa kwenye kumbato zito.
pale ukumbini, of course wote wawili walionekana wakilia. So walikuwa wanalia kwa nini? By the way, huenda ikawa ni pamoja na mapito ambayo wao waliyapitia before hawajafikia hii kwenye hii stage ambayo kila mmoja aliweza kuishuhudia kwenye hizo siku tatu. Nilikuwa nazungumzia day 1, day 2 pamoja na hii day 3 ambayo ni siku yao ya harusi ambayo imefanyika usiku wa kuamkia leo. So Azizi alikuwa analia, lakini pia nje ya Aziz Ki kulia bana, hata Hamisa pia naye alikuwa analia. So nini ambacho kilikuwa kinawaliza wawili hawa? Of course ni siri nzito ambayo ipo ndani ya mioyo yao, kwa sababu ni mengi ambayo yamezungumzwa mpaka kuja kufikia hatua hii ya ndoa. Lakini pia of course kila mmoja amepitia changamoto mbalimbali katika mahusiano yake pengine ambayo yalipita. That's why kwenye haya mahusiano ambayo yameweza kufikia na mwisho mzuri wa wao kufunga ndoa, wakawa wanalia ama kila mmoja akawa anafikiria vitu ambavyo viliweza kumtoa machozi kwa siku ya jana. Sasa hii ni moment pia ambayo imeweza kuwagusa watu wengi zaidi kuona wapenzi wanalia. Of course vingi ambavyo watu walikuwa wanajiuliza ni kwamba kipi ambacho kinawafanya wawili hawa wanalia na vitu kama hivi hapo. Sasa hizi ni moment ambazo zilitokea kwa upande wa Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki. Shughuli iliweza kupambwa na MC Garabi. Noma sana. Of course, vitu vilikuwa ni vingi, mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli pale ukumbini. Mastaa mbalimbali waliweza kutokea kwenye event hii ambayo ni ya Hamisa pamoja na Stephane Aziz Ki, mastaa mbalimbali wa Bongo. So kwenye mwendelezo wetu wa hapo baadaye tutakuja kufahamisha nini ambacho kilitokea, lakini pia matukio gani ya mastaa ambayo yaliweza kutokea kwenye shughuli ya usiku wa kuamkia leo kunako harusi ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Stefano Ki. Hii ni Mwendokasi TV, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Tunaendelea kukupatia information kuhusiana na kile ambacho kilitokea usiku wa kuamkia leo kwa Hamisa Mobetto. Klabu ya Yanga bana pia iliweza kutoa takriban shilingi milioni 50 kama zawadi kwa familia ya Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki. Na of course pesa hiyo pia iliweza kuingizwa, ilikuwa tayari imeshaingizwa, ni mpaka wanafika ukumbini wanatamka hicho kiasi ambacho wameweza kuwapatia familia ya Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki. Yani nilikuwa nazungumzia mke pamoja na mume, tayari kilikuwa kimeshawekwa kwenye akaunti ya Aziz Stefano Ki. So waliweza kukitangaza pale ukumbini, klabu ya Young Africans imeweza kukitoa kama zawadi na of course tayari kimeshafika kwenye hiyo familia. Hayo ni baadhi ya matukio ambayo yaliweza kutokea kwa upande wa Hamisa pamoja na Stephane Aziz Ki. Niwakumbushe tu ya kwamba mama mtu anasema ya kwamba mahali kilikuwa ni kibunda ambacho kimeenda shule. Nilikuwa nazungumzia ng'ombe ambao thamani yake ni zaidi ya milioni 150. Bana, hii ni kubwa kuliko ambayo haijawahi kutokea. Ni moja kati ya matukio makubwa sana ambayo yameitikisa nchi. So big deal ni kwamba kwenye story yetu ambayo inafuata tutakuja kukuelezea namna ambavyo mastaa waliweza kutisha, lakini pia namna ambavyo matukio ya mastaa yaliweza kuishtua nchi kwenye usiku wa jana kunako event, kunako harusi ya Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki. Cha msingi ni kuweza kuweka komenti yako hapo chini kutuambia nini ambacho kilikuvutia kwenye harusi ya jana kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Stefano Ki. Since day one, day one ambayo ilikuwa ni ya mahali, lakini pia day 2 ambayo ilikuwa ni ndoa, wawili hawa waliweza kwenda kufunga msikitini, kwenye msikiti wa pale Ubungo. Lakini baada ya hapo jana usiku kuamkia leo, usiku kuamkia Februari 20, 2025 ilikuwa ni harusi ambayo ilifanyikia katika ukumbi wa Johari Rotana. Matukio makubwa tumeyapitisha ya upande wa bwana harusi pamoja na bibi harusi ambaye ni Hamisa Mobetto. Ilikuwa ni noma sana mshikaji wangu, asikwambie mtu. Subscribe,